Ni hali ya taharuki imeibuka katika soko la Tengeru wilayani ya Arumeru hapa mkoani Arusha mara baada ya wafanyabiashara wa soko hili kufika katika soko hili na kukuta vibanda vyao vimetupwa mbali, lakini eneo la katikati mwa soko likiwa limechimbwa msingi, huku wakieleza kwamba hawajashirikishwa na lolote kutoka katika usimamizi wa soko hili, ambao awali walieleza kwamba kulingana na namna ambavyo wamesikia maneno kinajengwa choo hapa, lakini kinachowalalamikia zaidi ni kwamba choo hiki kinajengwa karibu na mabucha ya kuuzia nyama, hali ambayo itahatarisha usalama wa wauzaji wa nyama lakini pia na wanunuzi wenyewe. Tesha Eye imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wakilalamikia serikali na wakitaka choo hiki kiondolewe hapa na kitafutwe sehemu nyingine. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha na hii ni Tesha Eye. Leo kimetokea nini?
Mimi sina la kusema.
Wafanyabiashara wako wanalalamika. Wafanyabiashara wako wanalalamika mwisho.
Mimi sio mwenyekiti.
Lakini ni katibu.
Sawa, fateni mwenyekiti.
Lakini si ulichaguliwa na wananchi.
Achana na mimi.
Katibu unakimbia.
Acheni kunienjoy mimi.
Mheshimiwa katibu, tunakuenjoy.
Mwisho wa yote sisi tunaona tu mara choo kinawekwa hivi, kikachimbwa, kikaja kikafukiwa, kikageuzwa, mara kinawekwa hivi. Kwa hiyo sisi hatujajua utaratibu ni nini. Mwisho wa yote hata siku ya jana watu wamefika hapa wakaambiwa choo badala ya kukaa hivi kigeuzwe upande mwingine. Sawa? Hilo ndio limetokea hapa. Na shida ya hapa hakuna mwenye kiongozi aliyechaguliwa hapa, hiyo ni mwenyekiti, ni katibu. Juu ya hili hatujamuona. Sisi kama wanavyofanya biashara tunafanya nini?
Tulikuja hapa siku ya Jumatano tukakuta msingi umechimbwa, tukauliza ni nini kinajengwa hapa, leo tunaenda wapi? Hakuna suluhisho ya aina yoyote. Tukaitana na wenzetu tutandike, tutatandika chini au tutatandika juu? Meza zetu tuite vijana watuletee meza. Tukaita vijana wakatuletea meza zetu wanakotuhifadhia. Meza hizi tunazilipia 1000 moja kwa serikali. Bado unakuja unakuta meza haipo. Tukaomba leta meza tuweke, tumeweka meza. Akaja sijui wanasema ni mkandarasi, sijui ni kiongozi gani, akanyanyua ile meza akatupa. Kwa hiyo tukakosa nguvu na tukakosa namna ya kujitetea, tukaondoka. Leo tumekuja tena tumekuta wamesogeza eneo pale walipokuwa wamechimba wamefunika, wakachimba tena upande wa chini na mti umekatwa ule pale, hatujui hata imepelekwa wapi, na mti tena ni kivuli chetu ndio tunachokitegemea. Leo tungefika hapa tuambiwe labda hata tumebadilishwa eneo, twendeni mkafunge mkatandike kule ili mjipatie maisha. Tunarudi tena nyumbani na mifuko yetu hatuna kitu. Watoto wanafika wanatukuangalia, mama kuna nini huko ulikotoka? Kuna kelele, hakuna biashara tuliofanya siku ya leo. Maana mtoto alishazoea kila siku ukitoka una maliboro, una begi, una ndizi. Leo hakupokei. Utaacha kusikitika. Tunaomba ili swala liende mbele. Tusaidike. Uongozi wa soko wakiwa kama halmashauri, wafanyabiashara wote, tusaidiwe. Tutafutie eneo la kufanya. Kama kuna eneo limegundulika labda tunawekwa, tupelekwe. Tumechoka kunyanyasika jamani.
Biashara wa Tengeru tumekuwa ni siku ya tatu hatufanyi kazi hapa kwa ajili ya usumbufu. Tumekuja tukakuta hapa wameweka sijui wameweka mbao, hatujui ni nini kinachoendelea, maana hawajatuhusisha, hawajashirikiana na sisi kutueleza ni nini kinachoendelea. Sasa tunaomba mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na ifike mpaka kwa Mama Samia, kwa sababu kama sisi ni wafanyabiashara hapa tulitakiwa tuhusishwe ili tujue kwamba ni nini kinachoendelea. Sasa tunateseka hapa, hakuna kinachoendelea. Wakija wanasema kwamba ondoeni, alafu tunakuta meza zimeondolewa.
Kitu gani kinaendelea basi tujue hatujui kitu chochote.
Sasa ukiangalia kiafya, hapa ni karibu na maduka ya nyama. Huwezi kujenga kama ni choo, choo huwezi kujenga hapa, maana mainzi yote yataishia kule. Mtu ni afya, na ndio hivyo watu watapata magonjwa. Kwa hivyo tunaomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mama Samia ahusike na hili ili ajue kwamba ni nini kinachoendelea katika mkoa wa Arusha na katika wilaya ya Arumeru.
Labda mlipewa notice yoyote ya kuhamisha mabanda?
Hatujapewa wala hatujataarifiwa wala hatujahusishwa.
Hatuna taarifa yoyote ndugu mtangazaji, hatuna taarifa yoyote, hatujui ni nini kinafanywa hapa kwenye eneo letu.
Hatujahusishwa, hawajatushirikisha.
Halmashauri je itueleze kuna kitu gani kinaendelea mahali hapa. Tunaomba halmashauri waje, mwenyekiti wa soko Na mwenyekiti ndo tunamhitaji kwanza atuambie hapa kuna kitu gani. Mkuu wa mkoa tunamwomba aje asikilize hii shida tulionayo hapa. Soko la tatu hatufanyi kazi. Hatujui kuna tatizo gani hapa. Tumezuiliwa hapa, hamna kutandika. Tumekuja sasa hivi tumetoa mizigo, hamna mahali pa kufungua kazi. Hatujui kuna shida gani. Hawajatupa taarifa yote kuna nini kinaendelea hapa. Hatuelewi ni nini. Hao sio choo, choo itajengwa karibu na mabucha hivi. Mabucha ndo hapo ndugu mwandishi. Hii sio choo, ni nyumba. Hatujui ni kitu gani wanajenga. Hey, hawajatushirikisha kitu chochote.
Hapa kilichotokea mwanangu, hii nafasi iliyozibwa hapa ni ya wafanyabiashara, na ukiangalia mazingira ya hili soko kwa mitumba, kitovu cha biashara ni eneo hili. Kilichotokea hapa ni kwamba watu walikuja sokoni wakakuta mabanzi yamezungushwa, na taarifa iliyotoka ni kwamba wamesema wanajenga choo hapa katikati ya soko. Sasa lawama zimekuja, zilianzia buchani kwanza, maana bucha ndio hiyo hapo wanauza nyama na hiki ni choo kinajengwa hapa. Ukiangalia mazingira ya hali ya hewa ya afya ya binadamu hapa sio rafiki. Nyama zimetundikwa pale, choo kinakaa hapa. Lakini ukija kwa wafanyabiashara, ukiangalia mazingira ya hapa, hii hapa ni eneo la wafanyabiashara. Hiki kieneo ambacho kimezungushwa mabanzi kinahudumia watu zaidi ya 50 hapa. Hapa kuna mtu anayefanya biashara, kuna mtu anayefunga turubali, kuna mtu anayebeba meza, kuna mtu anayebeba mzigo. Watu karibia 10 wanategemea meza moja. Lakini sasa ukiangalia zaidi ya meza 30 zimetolewa hapa. Kinachotakiwa sasa au kilichofanyika ni kwamba walivamia, ni kama walivamia. Ni serikali, ni eneo la serikali, lakini pia watu wanaofanya biashara hapa wanalipa ushuru kila siku. Ndio serikali ingetakiwa ije aongee na wafanyabiashara wakubaliane, mwisho wa siku tupate mwafaka. Lakini kilichotokea ni kwamba wamekuja kuvamia, meza zikatolewa, wakaja kugonga mabanzi, wakalima msingi, lakini taarifa kwa wafanyabiashara haipo.
Kwa majina anaitwa Richard Michael, mwenyekiti msaidizi wa mabucha ya Tengeru. Sasa tukaambia kama wanaweza kubadilisha hata hiyo plani au ramani, wakajenga choo cha size kidogo cha wastani. Lakini sasa ukijaribu kuangalia choo hicho wanachojaribu kujenga hapa ni cha public. Hapa unauza nyama. Swala la usafi ni tunavyoelewa sisi ni changamoto. Nyumbani ndio tunakaa na vyoo na nini, lakini usafi wa nyumbani huwezi kulinganisha na huko sokoni. Kila mtu anaingia hapa. Kwa hiyo hii itatuletea changamoto, hususan ukija kama wakati wa mvua kama hivi. Manzi, yani nzi anaweza kutoka pale anakuja kufika hapa, ni sehemu ni karibu. Sasa hata hii inatuulia biashara yetu hapa. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa iliyotokea hapa ni eneo ili kuwa lidogo. Na ukijaribu kuangalia mazingira haya, yani shape ya soko iko hapa tu. Lakini kama wangeweza kutafuta sehemu nyingine, isingekuwa na hizi changamoto.
Vyoo vya wanawake 5 na wanaume 5, na maana wanachukua nafasi kubwa mno kiasi kwamba hata serikali kupata ile mapato ya siku ya soko, ile ushuru inakuwa mdogo tofauti na hicho choo ambayo anasema mtu atajisaidia kwa shilingi 200 au shilingi 300. Kwa hiyo nilikuwa naomba choo wajenge pembeni ya soko, sio katikati ya soko. Ikiwezekana basi wahamishe kabisa hii sehemu hapa, kwa sababu hapa ipo karibu na mabucha. Nzi akitoka kule chooni anarukia kwenye nyama. Kwa watu na hapa sisi tupo katika, huu ni mji wa kitalii. Watu wanapokuja hapa hivi wakikuta nyama ipo karibu na choo, watu watasema kuwa nyama zinauzwa karibu na zinauzwa chooni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itafute sehemu nyingine kuweka hivi vyoo. Hatutaki viwekwe hapo katikati ya soko.
Kwanza serikali imetukosea kwa sababu gani? Ilitakiwa kutushirikisha kwenye hili swala. Wangetushirikisha, wangeita kikao kwenye hili swala, ingekuwa jambo jepesi, singefika kuwa huku. Wamefanya bila kutushirikisha na wanakuja siku ambao hazipo. Mara ya kwanza wamechimba msingi hapa, hawajatushirikisha. Wamekaa, wamefukia tena msingi, wameanza kuchimba msingi mara ya pili. Kwani wenyewe kwa wenyewe wanavutana. Wangetushirikisha kwenye hili swala ingekuwa ni rahisi. Sasa leo wanakuwa wanatoa, sasa wanategemea sisi tutaenda wapi?